Nchi yetu imeruhusu mfumo wa vyama vingi na Chama cha Mapinduzi ndiyo chama tawala na vyama vingine vimekuwa vyama vya upinzani. Sasa muelewe hapo vizuri, sisi kama CCM si chama pinzani, sisi ni chama tawala. Lakini hivyo vyama vingine hivyo vyote mnavyojua, utitiri wa vyama hivyo kwa kuruhusu demokrasia, wao hawana sifa wala hadhi wala mkataba wowote wa kuwa chama tawala. Wao ni chama cha kupinga, wao ni wapinzani, watu wa kupinga. Na kwa bahati mbaya zaidi wanapinga hata yale yaliyo ya msingi. Sasa maana yangu kusema ni nini? Kwa kuwa wale ni wapinzani, maana yake hawana mkataba na wananchi wa kutawala dola. Lakini kuna sehemu ambapo sisi wana CCM tumeruhusu CCM kuwa wapinzani. CCM oye! Tumeruhusu CCM kuwa wapinzani. Kama sisi ndio tunashika dola, alafu kata hii ya Makuburi imeruhusu diwani awe wa upinzani, maana yake yeye diwani anajihesabia yeye ameshika dola kwenye kata ya Makuburi, na CCM tumekuwa, mbona msemi hapo? CCM oye! CCM oye! Kama hapa Makuburi diwani ni wa upinzani na mbunge ni wa upinzani, rais ni wa CCM, maanake sehemu hizi tulizozikosa, maanake sisi ndio tumekuwa wapinzani. Sasa tukirudi kwenye malengo ya kuanzishwa kwa Chama cha Mapinduzi, ibara ya 5 inasema kushinda, kushika dola na kushinda chaguzi zote. Sasa sisi mbona hatujashinda chaguzi zote? CCM oye! Sisi tunasema hivyo? Mnanielewa? Lakini inasema kushinda chaguzi zote. Sisi mbona hatujashinda chaguzi zote? Makundi eh? Sasa mnaona hiyo? Maana yake kama mmeelekeza makundi na kuruhusu kupoteza nafasi hizi muhimu sana za uwakilishi katika maamuzi ya vyombo kama hivyo vya serikali, alafu leo tunakosa uwakilishi mzuri kwa sababu ya makundi. Mimi niseme tu kwamba kama kuna watu mpaka sasa hivi wanaendeleza makundi, hawa si wana CCM na hawajui katiba ya CCM. CCM oye! Hakuna haja ya kuendesha makundi. Sasa mimi niseme kata hii ina changamoto, na changamoto hii kwanza ninaielekeza kwa viongozi wa wilaya. Tumesikia kata hii imetoa wenyeviti wawili wa ngazi ya wilaya. Mwenyekiti wa UVCCM anatoka kata Makuburi na mwenyekiti wa wazazi anatoka kata Makuburi. Sasa kama hao viongozi wakubwa wanatoka kwenye kata hii, nitashangaa sana na nitasikitika na sitalala usingizi. Uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu 2019 tukapoteza, alafu diwani tukashindwa kurudisha na ubunge tukashindwa kurudisha. Mantiki ya wao kuwa viongozi wa wilaya kwa kutokea kata hii itakuwa ni useless. CCM oye! Kwa hiyo ili sifa yao ijengeke na wao watembee kifua mbele na sisi tutembee kifua mbele, ni kuhakikisha nafasi zote za serikali za mitaa tunashinda, na nafasi ya udiwani inakuwa ya CCM na nafasi ya ubunge inakuwa ya CCM. Hapo ndio tutasema kwamba hawa viongozi ni fahari ya Makuburi. Nje ya hapo hawawezi kuwa fahari na hawawezi kuwa msaada kwenu kama katika hili wameshindwa kupigana na kuhakikisha kwamba wanakomboa kata hii. Lakini ili kuelekea katika ushindi huo, ni lazima tuwe wa kweli, tuwe waaminifu, tuwe watu wenye maadili kama Nilivyosema, tuwe watu wenye umoja na mshikamano, lakini tukiwa watu waongo waongo, watu wa drama drama, watu wa kupritendi, ndugu zangu, ndoto za kukomboa kata hii itakuwa kitendawili. Moja ya changamoto, sasa naambia ukweli wa kata yenu ili sasa mjirekebishe muweze kukomboa kwenye kata. Moja, kata hii ni bingwa wa taarifa za kupigwa. CCM oye! Kata hii ina mabingwa wa kupika taarifa. Mbona hapo mmenuna? Si umesema niseme? CCM oye! Makuburi safi! Mabingwa kupika taarifa safi! Ah, kumbe mpo eh? Sasa niwaambie ndugu zangu, kata yenu ni mabingwa kupika taarifa na wataalamu wazuri sana wa kuandika muktasari, lakini muktasari ambayo haina ukweli, haina uhalisia. Huku ni kujidanganya. Taarifa hizo za kupikwa zipikwe kwa upande wa pili, usipikwe kwa wewe mwenyewe ukajipikia. Yaani si mnaniona nikizungumza? Maanake hatujisaidii sisi na hatuwezi kujua ukweli jinsi gani ya kuikomboa kata yetu kwa sababu ya taarifa za kupikwa. Na taarifa hizi zinaanzia kwenye ngazi ya shina, kutoka kwenye shina zinakuja kwenye ngazi ya matawi, alafu tunaleta ripoti nzuri sana kwenye kata. Ukikaa ukiziangalia unaona yes, chama hapa kimeimarika na ushindi tunashinda, kumbe za kupikwa. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo tunachokifanya, tunafanya kosa kubwa sana, kwa sababu ukweli na kujua changamoto za kukabiliana na wenzetu hatuwezi kuzipata kwa sababu ya taarifa feki. Ukienda kwenye wenyeviti wa mashina unakuta kuna wenyeviti wa mashina vivuli, kuna wajumbe wale watano wa wenyeviti wa mashina nao vivuli, na msingi wa chama uko kwenye shina, wapiga kura wako kwenye shina, wapenzi wa Chama cha Mapinduzi wako kwenye shina, mashabiki wako kwenye shina, wananchi wako kwenye shina. Huko kwenye shina kuna taarifa feki. Tunashindaje? Tuseme tutashinda yena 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 yena. Tutashinda kwa kufanya kazi na tutashinda kwa kuleta data ambazo